Lakini kitu tulichowin ni kama nilivyokuambia, mimi zaidi pamoja na kuprepare timu tactical, niliwawini jamaa kwa mental. Muhimu waondoe hofu na wazidishe confidence kwamba hawa jamaa tunaweza kuwafunga popote pale nyumbani kwao, hata tukacheza.
Kama ambavyo tunafahamu, Simba waliibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Wydad Casablanca katika dimba la Mkapa. Sasa tukamtafuta kocha ambaye mwaka 2003 wakati Simba wakimtoa bingwa mtetezi Zamalek kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, Talib Hilal ambaye alikuwa miongoni mwa kocha ambao walisimama mbele ya Simba na kuwa kama kocha wa muda huo. Sambamba na kocha mkuu wakati huo alikuwa ni Agrey Sianga kutoka pale nchini Kenya. Sasa Talib Hilal ni kocha ambaye tunataka kufahamu kuhusiana na yeye, walitumia mbinu gani kuisambaratisha bingwa mtetezi, na Simba pia wamecheza na bingwa mtetezi wamemfunga goli moja kama ambavyo walifanya hapa. Mbinu ambazo zilitumika na namna ambavyo anahisi Simba anaweza kanufaika na kufanikiwa katika kinyang'anyiro hicho katika nafasi hiyo ya kuingia nusu fainali mbele ya Wydad Casablanca. Talib Hilal, hebu tuambie kuhusiana na hili.
Unajua, kwanza kabisa kuna kitu kimeingia kwa Watanzania. Timu mbili hizi zina ushabiki ambao umevuka, tuseme umevuka mpaka. Watu wanapigana vijembe ambavyo si vizuri kwa maendeleo ya mpira wa Tanzania. Unafahamu eh? Sababu hizo timu mbili zote zinawakilisha nchi na ushindi wa timu yoyote ni sifa ya nchi, na pia inaongeza point kwenye mashindano ya CAF ambayo sisi atatusaidia kwa siku za mbele, kila mara kupeleka timu nne au tusipeleke yani mbili, tunapata chance kupeleka timu nne. Turudi kwenye Simba iliyotoa Zamalek, Dar es Salaam tulishinda goli moja. Watu wengi hawakutegemea kama tukaenda Egypt tunaweza tukawafunga Zamalek. Ilikuwa kama situation iliyopo sasa hivi ya Simba na Wydad vile vile, kwa sababu Zamalek ndo alikuwa bingwa tetezi na watu wengi walikata tamaa, lakini kikubwa mimi niliwaambia wachezaji wangu kwamba kwangu mimi mechi ya Egypt ni rahisi kuliko tuliocheza Dar es Salaam, na kama watakumbuka hata viongozi tuliokuwa nao kama Rais wa heshima Dewji alikuwepo, Juma Kapuya tulikuwa naye kwenye msafara, balozi wetu wa Malaysia mzee nani Dau pia tulikuwa naye, kina Magoro wote tulikuwa nao. Nimekaa meeting na wachezaji nikawaambia kwamba mechi ya Cairo itakuwa rahisi kuliko Dar es Salaam. Kila mtu alifikiri labda kocha leo kachanganyikiwa, lakini mimi nilisema vile kwa sababu ya upande wa ufundi, sababu Waarabu wa Masri, wa Tunis na wa Algeria, wa Morocco, wao wakicheza away wanacheza sana defense, wanajaribu kuclose wasikupe chance upate kuscore goli, na wanajaribu kucheza counter attack. Wakipata goli moja mbili nzuri, lakini usiwafunge, ili ukienda kwao, wao wanacheza pressure, wana attack, ndio maana unakuta timu zinafungwa kirahisi. Sasa sisi Dar es Salaam tulidefend vizuri sana na tukacheza counter attack ambayo ilitusaidia tukafunga goli, nafikiri la Gabriel alifunga goli. Kwa hiyo nikawaambia kwamba tukifika Egypt mechi itakuwa open, kwa sababu tumewafunga kwetu, kule lazima wafunge. Kwa hiyo watacheza attacking football na itakuwa open game, sio kama walivyocheza away, na exactly kama ilivyokuwa, wakawa wanatushambulia na sisi tukawa tumedefend vizuri. Kama mtu atakuwa ameitizama ile mechi, sisi first half tulipata counter attack ambazo zilikuwa tuna ushindi hata goli mbili tatu, kama washambuliaji wangekuwa makini, lakini wakatufunga goli moja ikawa 1-1, tukaenda kwenye extra time tukawatoa kwenye penalty. Kwa hiyo situation ni kama hii ambayo itacheza Simba na Wydad, kwamba wale jamaa wanaanza kutisha watu kwa vitisho kwamba wakija kwetu wataona, sijui watu wanawatisha wachezaji na washabiki wa Simba kwamba mtaona, wanaposti zile video ambazo washangiliaji wa Wydad wanapenda kuwasha fataki au ule moto.
Hivyo vitu ni nje ya uwanja, havihusiki na ndani ya ile pitch ya kuchezea. Kwa hiyo mimi shauri wangu kwa wachezaji wangu ni kwamba wachezaji wetu Simba, mimi ni mmoja wa watu ambao ni Simba damu, wasipanic, wachezaji wacheze kama watakavyoelekezwa na kocha wao, na imani wana kocha mzuri, na kocha kisha wasoma wale jamaa wao wafuate maelekezo ya kocha, waondoe hofu. Hapa kitu kikubwa ni ile hofu na pressure ya nje. Waingie kiwanjani kama wanacheza Benjamin Mkapa. Kwa hiyo wakiingia pale wakacheza kwa confidence kwamba uwezo kushinda tunao, kama tulivyoshinda Dar es Salaam, popote tunaweza tukashinda. Okay? Kwa hiyo wajitahidi, ni muhimu waondoe hofu na wazidishe confidence kwamba hawa jamaa tunaweza kuwafunga popote pale nyumbani kwao, hata tukacheze Marakana au Wembley tunaweza tukawafunga. Nafikiri tukiwa na hiyo confidence tuna uwezo wa kushinda mechi ya Simba na Wydad. Mimi na imani kwa sababu chance is 50-50. Wao wanataka kutumia advantage ya home ground, sisi tuna advantage ya win 1-0 Dar es Salaam. Kwa hiyo kila mtu ana 50-50. Simba draw ya aina yote au ushindi wa aina yote wana qualify. Wale jamaa hawana kitu ila lazima washinde. Kwa hiyo wataingia kwa kitu kimoja tu, lazima washinde, maana lazima wacheze attacking football. Hiyo ni nzuri kwa Simba kwa sababu sometimes timu kama hivyo ikicheza system kama hiyo huwa wanajisahau kwenye kudefend, unaona. Kwa hiyo kama tutakuwa na washambuliaji wakatumia chance tutakazopata, nafikiri tunaweza tukashinda. Kwa sababu mechi ya Dar es Salaam kama tungetulia chance tulizopata, nafikiri mechi ile isingeisha chini ya goli 3, lakini ndio mpira, huwezi kila chance unayopata ukafunga goli. Almuhimu, nawashukuru na wapongeza wachezaji wa Simba, viongozi, washabiki, wanachama na Watanzania wote kwa ujumla. Tuwe pamoja na timu, tuisupport timu kwa mechi inayokuja, kwa sababu ushindi wa mechi inayokuja tukenda nusu fainali ni heshima ya Simba, ni heshima ya kila Mtanzania. Kwa hiyo ushindi utakuwepo inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, lakini kama nilivyosema, tuwe prepared toka sasa hivi mentally, okay, physically tuko sawa, lakini mentally ndio kitu kizuri, wachezaji wawe wametengenezwa kisaikolojia tayari kuwakabili hao jamaa.
Wakati Simba ikimtoa bingwa mtetezi wa kipindi hicho Zamalek 2004, ulikuwa mmoja kati ya makocha ambao walisaidia Simba, na inakumbukwa kwamba Aggrey Sianga kutoka pale nchini Kenya ndiye ambaye alikuwa kocha, lakini historia inasema kwamba ulipewa jukumu hilo mara baada ya kufika huko Misri, ukawa ni kocha ambaye unaiongoza sasa Simba kwenye mifumo na mfumo ambao unaujua kuhusiana na timu za Kiarabu jinsi zinavyocheza, na pengine Simba anaenda kucheza na Wydad Casablanca mchezo wa marudiano. Kiufundi na kwenye mazonge mengine ya nje ya uwanja unaweza ukawaandaa vipi pia Simba?
Ni kwamba mechi zote mbili nilikuwepo tukisaidiana na marehemu Siang pale kwenye benchi la ufundi, na kilichotusaidia zaidi baada ya ushindi wa goli moja Dar es Salaam, timu nilifanya mpango tukaja Omani kwenye training ya week 10 days kabla ya mechi ya marudiano. Kwa nini tulifanya hivyo? Kwa sababu kuondoa ile pressure ya Dar es Salaam ya washabiki na nini. Unajua ukishinda kila mtu pale, furaha ikizidi tena inakuwa, unajua tena furaha ikizidi. Kwa hiyo nikawaambia viongozi na walitusikiliza, tukaleta timu Omani mbali na zile pressure za watu za nje ya uwanja. Kwa hiyo ilitusaidia sana camp ya Omani kabla ya mechi ya Egypt.
Sianga alikaa pembeni kabisa akakuachia majukumu yote, na wewe uliwini kitu gani hasa kisaikolojia kuwajenga wachezaji na kwenda kupambana kwenye mchezo ule?
Tulikuwa tunasaidiana mawazo na marehemu Mzee Sianga, lakini kitu tulichowini ni kama nilivyokuambia, mimi zaidi pamoja na kuprepare timu tactical, niliwawini jamaa kwa mental, niliwajenga kisaikolojia wachezaji kwamba uwezo wa kushinda pale Cairo tunao, kwa sababu siku zile 2003, yani tuseme 2000 mpaka 2010 huko ilikuwa mtu yoyote akienda kucheza Egypt atoki salama. Kwa hiyo sisi kilichosaidia niliwajenga wachezaji kisaikolojia kwamba uwezo tunao, na nashukuru kweli wachezaji walikuwa kweli wameweka confidence mbele na ndio kilichotusaidia.
Tunaona Simba sasa wakitoboa hapa walipo na kuelekea nusu fainali.
Nafasi ni kama nilivyosema, chance ipo kama kweli wataenda pale kwa kujiamini, confidence iwepo kwamba tuna uwezo wa kushinda pale pale Morocco, na naamini kocha ni mzuri, atapanga kikosi chake na taktiki yake kutokana na away match. Kwa nini tusishinde? Uwezo upo inshallah.
Tabia za nje za uwanja.
Tu hivyo ndo lazima tujiandae, sababu hao wenzetu wanatumia sana pia kampeni za nje ya uwanja. Kwa hiyo wachezaji wasibabaike, wao wa concentrate tu ndani ya uwanja. Hivi vitu vya nje ya uwanja ni vya kawaida ambavyo watu wanavipata sehemu yoyote. Kwa hiyo wasibabaishwe na vitu vya nje ya uwanja.